Mambo ya wale walioumia.
Tukisalia katika suala lilo hilo, aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi Wairia amesema mazungumzo yaliyoitishwa na rais na kiongozi wa upinzani yanastahili kuangazia ustawi. Wairia ameongeza kusema mazungumzo hayo yanastahili kuangazia maswala yanayombinya mwananchi wa kawaida, huku akidai kuwa baadhi ya Wakenya wamekuwa wakihisi wanatengwa, hali ambayo huchangia ghasia. Aidha amesema kama kiongozi wa chama hataachwa nje kwenye mchakato wa mazungumzo hayo, akiwakilisha jamii ya Mlima Kenya.
There has been attempts to reconcile this nation into the future, but it has always been short-lived. We want President William Ruto and Raila Odinga to be remembered as the two gentlemen who instituted long-term national reconciliation platform in this republic by making sure that we have created an accord which brings out shared prosperity, because that is our problem. People feeling excluded is our main problem. And there's no way you can silence them using guns. The way I hear some of the leaders saying, at Tutawasanya on Monday, we are going to crush them. You crush who? You can crush one, but you can't crush all of us. So the way to go is to make sure that what the president has put together is expanded into a national prosperity platform. We need to dig down even into BBI and ask, what good was in BBI? Who was not properly involved when we were crafting the BBI document? What else can we bring on board to create shared prosperity? And that is what we are looking upon.
Na wachuuzi na wafanyi